Na mtazamaji, hujambo popote ulipo na asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, ikiwa sasa umewadia wakati wa kuingia kwenye mada yetu, na kama alivyokueleza mwenzangu Mashirima ni kwamba hii leo tunaangazia uwekezaji katika nyumba na mashamba, ama ukipenda pia unaweza kusema ni kwenye ardhi, hususan kwa wanawake. Tunataka kujua, je, wanawake wamechangamkia vipi sekta hii ya kuwekeza katika nyumba na mashamba? Na je, kama hawajaichangamkia ipasavyo, ni changamoto gani ambazo zinawakabili, ambazo zinawarudisha nyuma wao katika kuwekeza katika sekta hiyo? Ndani ya studio tayari wageni wangu wameshaingia. Nadhani nitawapa fursa wajitambulishe wenyewe. Nianze na gentleman upande huo wa mwisho huko.
Asante sana Mwanahamisi. Majina yangu ni Naftali Mwangi. Mimi ni mkurugenzi mkuu katika Hiso Properties, ambapo kazi yetu ni ujenzi na kuuza mashamba na uwekezaji katika ardhi. Asante sana kwa kunipa hii nafasi.
Na karibu sana pia niseme asante kwa kuweza kukubali mwaliko.
Asante.
Naam.
Nashukuru sana Mwanahamisi. Kwa majina ni Teresia Mugo kutoka Gredico Properties, ambapo tunahusika na uuzaji wa mashamba katika sehemu tofauti tofauti Kenya hii, upande wa Machakos, Malindi na Thika. Karibuni sana.
Asante sana Mwanahamisi. Kwa majina naitwa Edward Warui Mwenja, ni meneja wa uhusiano wa wateja katika Certified Homes. Tuna deal na uwekezaji katika mambo ya manyumba na mashamba pande zote za Kenya. Asante sana kwa mwaliko wako.
Na mwisho kabisa tuna dada hapa, majina anaitwa Brenda, pengine tutambulishe zaidi yeye anajihusisha na nini na majina yako kamili, mbali na Brenda, wengi wanakujua kama Brenda.
Na mimi ni Brenda Nyawara, ni bunifu mjengo, yani architect kutoka ofisi ya Axin Architects. Pia mimi ni mwanachama wa chapter ya AAK Architects Chapter na pia mwanachama wa Women in Real Estate Kenya. Asante.
Sawa sawa, nadhani utakuwa umefika hapa, maanake ukituambia kwamba wewe ni mwanachama wa Women in Real Estate, tunataka utueleze pengine kwa mtazamo wako ama katika takwimu zenu, unaona wanawake je, wamezamia vipi katika sekta ya real estate?
Katika sekta ya real estate nimejua siku ya leo ya kwamba wamama ndio wanaozidi kununua property ya real estate. Lakini kuangalia wale ambao wanafanya kazi real estate, yani wale fundi, wale wajuzi wa mjengo, wanawake bado ni asilimia maybe 5% kurudi chini. Kwa hivyo naona kama ni vizuri wanawake wanajenga na wanamiliki ardhi na shamba na nyumba, lakini pia ni vizuri wanawake pia waingie katika hiyo sekta ya industry ya construction real estate.
Okay, Bwana Edward, pengine tueleze, maanake najua mna takwimu katika kampuni yenu. Ukiangalia, je, ni kiwango gani cha wanawake ambao kwa hivi sasa wamejitokeza kuweza kununua nyumba na pia kuweza kuwekeza katika mashamba, na kiwango hiki kimepanda kuanzia wakati gani ama kimeshuka vipi?
Kwa upande wetu kama Certified Homes tunapata 80% ya wawekezaji wetu ni wanawake, na tumeona kwa muda wa miaka miwili ambayo tumekuwa katika hii biashara, tumeona hii idadi ikiendelea ikipanda, sababu wengi wao wanawekeza either kupitia vyama ama wao wenyewe binafsi. So si nikidhania ni sababu kumekuwa na uhamasisho especially katika mambo ya uwekezaji ambayo imefanya hii idadi ikakua, na pia tunaona wengi zaidi wakiendelea kuwekeza.
Bwana Naftali, tukizungumza naona pia na wewe ulikuwa una kauli kama hiyo hiyo kwamba idadi ya wanawake imeongezeka. Pengine kwa upande wako unadhani imeongezeka katika kununua mashamba ama katika kuwekeza katika nyumba na ujenzi, na ni kipi ambacho haswa kimesababisha haya?
Katika Hiso Properties tumerealize ya kwamba 60% ya wanunuzi na wanaomiliki vyeti vya mashamba ni wanawake. Hii ni ya kwamba for the last 10 years wanawake wamehamasishwa, wanawake wamesoma. Ya pili, kama vile Ed amesema, ni ya kwamba ni rahisi sana wanawake kujiunga na vyama. Vyama vingi ni vya wanawake. Cha muhimu also ni kujua kwamba Kenya hii uchumi unarana na wanawake. Wanawake wako na makazi nyingi kuliko wanaume. Pia wanawake wanajua kutumia pesa zao na hela zao vyema Kuliko wanaume. Na so inamaanisha kwamba kama mwanamke analipwa 100,000 na mwanaume 100,000, mwanamke anaweza kuachieve vitu vingi sana kwa sababu wao ni good negotiators wa price, na pia wao wanajua ni kipi kinafanyika mahali wapi, kwa sababu wao husemezana zaidi.
Kwa ufupi unasema
So hiyo imechangia kufanya wanawake wengi wakamiliki mashamba. And pia kumbuka ya kwamba wengi pia wanamiliki kwa kununuliwa na hawa wanaume pia. Kwa hivyo sijui tuite working smart. Na hiyo imechangia 60%. Kwa hivyo kama uko na biashara ya mashamba na manyumba na hauwahusishi wanawake, wewe unakosea kiwango kikubwa sana cha uchumi wa nchi hii.
Okay, pengine nije kwako Teresia, wanawake ambao wananunua mashamba katika shirika lenu wanakuja kibinafsi ama wanakuja wakiwa kwenye makundi ama huwa ni namna gani?
Asante. Kwa wale wanaohusika katika uwekezaji kwa kampuni yetu, zaidi ya wengi wanakuwa kwenye vyama, wanajiunga kwa groups, wanakuwa na mwelekeo mmoja ya kuwekeza katika shamba. Kuna wale wengine wanakuja kama binafsi, hata si kupata kurithi kutoka kwa wazazi. Sana sana wazazi hawanunulii their daughters. Wanawake wenyewe ndio wanajilipia that payment ya ku-own the property. Yes.
Okay, Naftali, nitarudi kwako.
Okay.
Umesema kwamba wanawake ni good negotiators, yaani unataka kusema sisi ndo tunajua kubargain sana, na kubargain kwenyewe unatuambia kwamba tuna bargain kwa uzuri ama ni kwa kutaka vitu vya ambavyo viko rahisi sana?
Kusema kweli ni kwamba wanawake najua kwamba inaanza pale sokoni wanapoenda kunegotiate nyanya na watajua ni gani nzuri kuliko gani, na hiyo inakuja mpaka kwa uwekezaji katika mashamba na manyumba. Tumerealize tena ya kwamba wanawake wengi ambao wako katika umri wa miaka 45 kuendelea ndo wananunua zaidi. Okay? Kwa sababu ule wakati maybe biashara yake imeshika vizuri ama kazi yake sasa ndo ako katika umeneja kwa kampuni zile wanafanya, ule wakati pia ako na vyama vingi, ule wakati pia ako na watoto ambao wanawafikiria their later lives, their insecurities. So wanawake wengi kwa umri wa miaka 45 kuendelea ndo wananunua mashamba na manyumba sana katika nchi ya Kenya.
Edward, ni kipi ambacho kimefanya wanaume wakaonekana kwamba hawajachangamkia sekta hii katika siku za hivi karibuni?
Pande ya wanaume unapata katika ile kenye tunaita decision making. Wanaume wanakuwaga very practical. Ni anataka aende angalie, aone yeye anaangalia mambo ya hati miliki ama kama mahali pamempendeza, but unapata mwenye, yes, mwanaume ndio ananunua, lakini ile kushurutishwa ama ile msukumo unatokaga pande ya bibi. So unapata kwa mfano kama venye Naftali alikuwa amesema hapo awali, unapata katika ujenzi ama wenye wanajenga nyumba, unapata usipotengeneza ile sehemu ya jikoni iwe inapendeza, hiyo nyumba hutauza. Sababu mwanamke atakuja ataangalia nyumba, aangalie kulingana na venye jiko iko na venye, sababu hapo ndio most of the time maybe atakuwa yuko. So hiyo ndio mambo unapata, maybe unapata wanaume kidogo, wanawake wamepata kipaumbele katika mambo ya uwekezaji, sababu wao wanaume kazi wengi wao ni kulipa, na pia wanawake wamehamasishwa na vyama, na pia unapata mambo mengi katika serikali na katika maendeleo imepatia wanawake kipaumbele, ambao pia imeweza kuwapatia uwezo ili waweze kununua hizi ardhi na mashamba na nyumba.
Teresia, na hakika kuna mwanamke ama wanawake ambao hivi sasa wanatutizama na wameingia hamasa wakisikia kwamba wenzao kumbe wanajitokeza, wanakwenda wananunua ardhi, wananunua nyumba kama kikundi. Pengine taratibu huwa ni zipi tukija kwa upande wenu, iwapo kuna hawa wamekuja wanataka kuanza kuwekeza katika sekta hiyo, huwa wanafuata taratibu gani?
Naam, ningetaka kueleza taratibu ya ndio uweze kumiliki shamba. Kuna hii ya kuwa unanunua kutoka kwa kampuni. Unafaa ukuwe una identify ile project unataka, ndio uweze kupanga siku ambayo utaenda kutembea katika ground uone shamba ni lipi. Likikupendeza, hapo ndio utarudi katika ofisi uweze kufanya makala ambayo ni ya agreement, sales agreement.
Na kutoka hapo uanze kufanya malipo yako. Kama unataka kulipa pesa ambayo ni cash money, unafanya the whole process ya kuweka sales agreement. Lakini iwapo unataka kulipa malipo ya polepole, unaandikania barua ambayo tunaita commitment letter kutoka kwa kampuni ambayo unanunua kutoka kwa yenyewe. Pia kuna ile kuwaeleza kuhusu kufanya search. Land search ni muhimu sana kwa wenye wanataka kuwekeza. Kuna watu wengi huwa wanakimbia kuwekeza bila hata kukuwa na mtazamo halisi ni shamba lipi unalotaka. Unaweza jipata umeuziwa shamba A, iwapo shamba lenyewe linafaa liwe shamba B. Kwa hivyo ningependa kueleza wanawake wafanye due diligence while acquiring the properties. Yes.
Tukiangalia katika siku za nyuma kulikuwa na kampuni nyingi tu. Kama hivi sasa nyinyi mko hapa, kila mtu anasema kwamba sisi tunafanya hivi, mwingine tunafanya hivi, lakini mtu atajuaje kwamba hii kampuni ambayo nataka kujihusisha nayo ni kampuni wenyewe anasema legit na haina njia za mikato mikato, na ni kampuni ambayo haitafanya watu waje kulia wakati wameamua kuwekeza nayo?
Teknolojia imechangia pakubwa kabisa kufanya kampuni zikawajibika kwa wananchi, kwa sababu nikikutenda vibaya kesho utanipata kwa mitandao. Kwa hivyo teknolojia imechangia, lakini cha muhimu pia ni kusearch kampuni, na sana sana tunasema ya kwamba kampuni ni kama wenyewe. So ukiweza jua yule the brain behind that company, mienendo yake ni gani, hautakuwa umekosea sana kwa uanguko wa hiyo kampuni. So kuna ile kusearch toka kwa mitandao ambayo imefanywa rahisi na mitandao, lakini pia kwenda personally kujua ya kwamba huyu mienendo yake ni gani, yeye ametoka wapi, kwa sababu a company is as good as the owner.
Huyu nani sasa?
Hivyo ndivyo tunasema. Wale wakurugenzi wakuu walikuwa wapi? Kwa sababu utapata wengine walifunga kampuni moja wakaanza nyingine.
Sasa huyu ni mwanamke ambaye ameingia tu tamaa ya baada ya pengine ya kututizama hivi sisi, akasema kumbe naweza kuwekeza na mimi nikapata mapato. Hudhani kama hiyo itakuwa ni taratibu ndefu kwake? Hakuna mahala ambapo pengine tukisema kama kwenye mtandao, maanake tunajua kama watu wengine unataka kutumia watu wa ujenzi, unakwenda una search, unaona huyu kweli yuko certified, huyu ni vipi. Na nyinyi watu wa kuuza, hakuna mahala ambapo mtu anaweza kwenda kuki na kupata information?
Kusema kweli, kuna kazi inastahili kufanywa na serikali ku make sure ya kwamba vyeti vyote na documentation zote za ujenzi ziko pamoja. Lakini sasa kuna website inaitwa Ardhi Sasa ambao unaweza jua hitimiliki hii ni ya nani. Lakini kufuatilia kama ni kampuni inauza, wewe mwenyewe unastahili kujifanyia your own due diligence. Na nikiongeza kama vile dadangu amesema, ningependa kuongeza niseme ya kwamba yule sub chief, naibu wa chifu katika kila mahala, huyo ni mtu wa faida sana kwa mnunuzi wa shamba. Kwa sababu sub chief lazima atakaa kwa kikao ambacho kinaitwa land board, wakati sisi tutakuwa tuna transfer ama tunabadilisha hatimiliki kutoka kwetu kwenda kwako. So na pia sub chief anajua ni kampuni gani inafanya kazi area yake. So ukija ukiona kama tunakuzia pale Nakuru, kila mahala kuna sub chief. Hapo ni chanzo kubwa sana. That is the most basic area ya kufanya search zako na kujua kwamba hawa watu wamekubalika kuwa hii area na wamekubalika kufanya hii kazi.
Okay. Naona Teresia pengine unataka kuongezea kwa hilo.
Ningependa kuongeza kutoka kwa mitandao haijaweza kuthibitishwa, the registration ya kampuni hazijawekwa pamoja, lakini unaweza enda kwa projects ambazo wamekuwa wakifanya hapo awali ili uweze kuthibitisha hawa watu wamekuwa katika hii uuzaji wa shamba kwa kiwango gani, muda gani, ndio uweze kudhibiti. Uwezi kwa mtu ambaye amekuja kwa leo tu uone siku ya leo ndo tu ameweka advertisement, inaweza kuzuia kukuwa na uhakika halisi. Lakini unapoangalia amekuwa katika hii sekta for about 10 years, the experience must talk. Thank you.
Okay. Edward, pengine ni uwekezaji Upi ambao utamfaidi mwanamke ama utawafaidi wanawake? Maanake hapa tukizungumza kuhusu investment ya nyumba, kuna zile nyumba ambazo tunajua ukizipeleka kwenye market zitapata wateja haraka. Pengine ni huyu ni mwanamke ama ni wanawake ambao wanainukia sasa, wana ari na wao ya kuweza kumiliki nyumba ama kumiliki mashamba. Pengine wakiamua kwenda wapi ndio watapata returns haraka haraka ili kuweza na wao kufaidika kutokana na uwekezaji wao.
Katika kufaidika kuna mambo mara mbili. Sana sana sisi huwa tunashauri wateja enda mahali kabla watu wafike. Kwa mfano ukienda mahali ambako watu bado hawajaanza kuwekeza, hawajaanza kujenga, utapata hata kampuni nyingi, utapata bei za mashamba ziko chini. Sababu ukiangalia kuna maeneo ambayo mwishowe barabara zitafika, watu watakuja watajenga, wakati huo wakifika wakijenga, sasa utafaidi. So huwa tunaambia watu enda mahali kabla watu wafike. Sababu utapata kuna maeneo barabara, kuna zile barabara zimewekwa katika mikakati zijengwe, kuna maeneo maybe wamepanga kufanya kama industrial park, kama vile kulitajwa mambo ya industrial park pande ya Dongo Kundu. So unapata ukitangulia kabla hizi infrastructure zenye zifike, utapata utaweza kufaidi wakati ule zitafika, either shamba yako utaweza kuiuza kwa bei ya juu, ama utaweza pia ukijenga nyumba zitapata wateja. Hivyo ndio huwa tuna advise clients wetu.
Nitakuja kwako Brenda muda usiokuwa mrefu, manake wewe nataka utuonyeshe taratibu, pengine iwapo mtu anataka kujenga nyumba ya vyumba viwili, ya vyumba vitatu, ya biashara hii, ya biashara gani, utatueleza wakati tukiwa tunaona picha. Niende kwa Naftali, pengine kuongezea tu kwa aliyosema Edward, kwa upande wenu pengine mnashauri watu ama hawa wanawake kina mama wajiingize zaidi katika uwekezaji upi, aidha wa nyumba za aina gani, kama ni mashamba ya sehemu gani
Serikali ya majimbo imefungua Kenya mzima. Utapata ya kwamba sasa tuko na new cities ambazo ni 47 ambazo ni headquarters za majimbo zetu. So hizo headquarters hapo ni mahala pazuri pa kumiliki kwa sasa, kwa sababu unaenda mahala kama Migori ambapo hakukuwa na pesa, devolution ina make sure there is some 5 billion zinaenda pale kila mwaka. So hiyo imefanya mashamba kila mahala ambapo ilifanywa county headquarters zikakua. Wale ambao wako town, uwekezaji bado umebaki katika apartments, kwa sababu pia hata kama hununui kukaa pale, kuna teknolojia mpya ambayo inaitwa BNB ambao utatengeneza pesa zako ukiwa nyumbani. Kile mimi nawahamasisha wananchi na especially wanawake ni kuambia kwamba usiekeze tu kwa kuwekeza kwa hisia. Najua wanawake wananunua kwa hisia. Actually, uamuzi wa ununuzi ni kihisia, lakini utanunua kwa sababu ndugu yako amenunua ama kundi fulani limesema ama influencer fulani amesema ununue.
ama kundi fulani
Lakini kizuri ni kujua kwamba nikiwekeza hela zangu hapa nitapata return after muda gani. Kwa hivyo ni vizuri kuingia ndani kidogo, na tena ni vizuri kuwekeza kwa kitu ambacho kinakupa pesa immediately. Yeah? Otherwise unapata ya kwamba tumewekeza kwa mashamba nyingi hata hatukuwa na plan tutaziuza lini. Yeah? Kuwekeza kwa nyumba ina faida kubwa kidogo kuliko kuwekeza kwa mashamba kama mapato yako ni ndogo. Lakini kama uko na mapato extra kidogo, maybe sasa waweza wekeza kwa mashamba na ukakuwa na muda wa kungoja kama vile ndugu yangu Ed amesema. Yeah.
Umetaja hili swala la apartments. Nataka hapa pengine tuwafafanulie wasikilizaji wetu na hapa na watarget pengine kina mama ambao wako katika vikundi ama ni mtu mwenyewe binafsi anasema nataka kuwekeza katika apartment, mapato yake yanakuwa namna gani? Na tukiwa tunazingatia zaidi kikundi, wanastahili kufanya nini? Pengine kulingana na ile bei ambayo imewekwa, mtu anafaa awe pengine na down payment ya pesa ngapi, alafu malipo yanakuwa vipi, na kisha baada ya muda gani atakuwa pengine ameanza kupata rent.
Apartment yote nzuri ama nyumba yote nzuri ni ile itakurudishia pesa zako kwa chini ya miaka 10. Hiyo ni investment nzuri sana Kenya. Inamaanisha kama nimenunua nyumba ya milioni 3 kwa miaka 10 nitakuwa nimezirudisha zile zangu, then ile ingine yote ni faida. Hiyo ni investment nzuri. Ukipata miaka 5 vyema zaidi, ukipata miaka 7, lakini ukipata anything above 10 years inamaanisha kwamba hiyo sio uwekezaji mzuri. Watu wengi wanajenga ile tunaita off plan.
Na off plan inawapa wanunuzi muda wa kulipa hata bila kuongezewa interest on it. Mwezi huu tunapatiana manyumba 160 pale Kiambu Road ambapo tumeuza na watu wamenunua. Na already kuna watu ambao wanataka kuzichukua zile nyumba waanze kulipa kodi.
Hebu fafanua kidogo kuhusiana na hii offline.
Off plan.
Off plan, sorry.
Off plan ni pale ambapo mimi ninanunua shamba langu na nafanya designs, then nakwambia nunua nikijenga, kabla sijajenga.
Kabla sijaje
Hiyo inakupa muda wa kulipa polepole nikiendelea kujenga. Ukingoja nimalize kujenga, bei inakuwaga imeongezeka kwa sababu nimeongeza value na pia nimewekelea pesa, maybe nimekopa kwa benki ama nimetoa mahala fulani. So ununuzi wa off plan ni advantage, lakini pia una challenges za je, ni kampuni ngapi ambazo zinasema zitafanya hivi na zinafanya vile vile walivyosema na kwa ule muda waliosema.
vile alivyosema, manake ndio nilikuwa nataka kurudi pale pale. Mtu akwambia kwamba tuko na hii project ya offline, pengine tunataka tujenge hizi nyumba katika muda wa miaka 2, upate kwamba wameenda zaidi ya miaka 5. Atakayekuwa pale amepoteza ni nani? Si ni yule mnunuzi? Na nani atakuwa amemlinda pengine pesa zake zisipotee?
Kusema ukweli ni ya kwamba market yetu imeharibiwa na off plan. Lakini off plan was one of the best. Ilikuwa ndo njia nzuri sana ya kuona properties in this Kenya, in this country. Yule mnunuzi atapoteza na pia kampuni itapoteza, kwa sababu napata ya kwamba kampuni imejenga lakini haikuweza kufanya finishing. Inamaanisha ya kwamba pia wao walizika pesa zao pale na hawaku achieve kile wangependa ku achieve.
Sawa sawa, tukirudi pengine utatupatia ni vigezo gani ama vitu gani ambavyo mtu anastahili kuviangalia ndio ajue huu mradi ni mradi ambao utatimiza malengo ama utakuwa ni mradi hewa. Maanake kuna nyumba nyingi sana tumeziona zimeanza kujengwa zimekwama katikati. Kuna watu wameingiza pesa zao pale na mwisho wake wamebaki wakilia. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba leo kunaandaliwa maadhimisho.